Nayo tiketi hapa ya kwenda mzimuni. Kule uendi hivi hivi, uendi hivi hivi kule. Yeah. Unaona? Hii ndio tiketi ya kwenda mzimuni. Hii.
Hii
Unaona?
maelekezo sasa. Nipe detail za hii dawa. Nafanyaje?
Sasa hii dawa inaitwa Nyampala Kumzimu. Hii inaitwaje?
Nyampala kumzimu.
Ndio jina lake. Sasa ni hivi, hii utaweka kwenye chai. Kama sio chai basi juisi. Hata kwenye soda unaweka.
Okay.
Unaona? Unafungua hichi kifungu nani? Ngoja.
Nafunguka mjomba.
Kinafungua, unaona hichi?
Acha mizimu itatoka sasa.
Unaona? Sasa hichi unamimina. Unamimina, unadumkiza mule hata vifuniko viwili tu. Kwenye juisi, soda au chai.
Okay.
Sawa, unakunywa. Ukinywa dakika mbili tu unajikuta kwa mzimuni.
Basi nikafanya hivi sasa hivi.
Sio baada ya siku 7.
Okay, yani baada ya siku 7 kuona anza na hesabu kuanzia kesho.
Leo kesho vipi sasa?
Kuanzia leo 1 2 3 7 na kunywa.
Unakunywa. Mzimuni dakika 2 tu ushafika.
Basi kwa hapa nikishiwa na shida ya mizimu napunguza nusu na kunywa. Mizimu napunguza kidogo na kunywa, inakuwa naenda kuonana nao. Yaani nikipata shida napunguza na kunywa.
Safi kabisa.
Mjomba. Mungu akubariki sana mjomba. Yaani mjomba, Mungu akupe maelfu na maelfu ya siku, uzidi kuishi, uzidi kuona uzuri wa Mungu mjomba.
Ndio. Sawa.
Mjomba. Hapa mjomba, mimi nadhani kwa furaha yangu hapa hata huku kwa nitaendaga siku nyingine bwana. Nitaenda
Sasa kaihifadhi nyumbani. Mimi huko siendi. Wewe kaihifadhi. Nenda kaihifadhi.
Yaani sio kuhifadhi tu, nenda kukaa kabisa. Kama nenda kwenye mizimu mjomba.
Sasa usinywe leo lakini baada ya siku 7.
Kwenda yaani mjomba, kwenda kwenye mizimu ni sasa kusema umeenda kuiona pepo uso kwa uso, macho kwa macho. Mjomba.
Sasa wai kapumzike, kapumzike ili usije ukapotea.
Sawa. Sawa mjomba, anko.
Nyo, pumbavu.
Anko ni mama.
Sumu ile. Ile sumu. Anywe afilie mbali, afe kabisa. Akauke kama panya. Ngena mfekelee mbali.
Tamaa, tamaa, tamaa imempoza. Tamaa, tamaa,
Nuru. Nuru. Wewe Nuru. Hebu njoo kwanza, njoo kwanza.
Mjomba.
Hebu njoo, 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 njoo. Hivi.
Shikamoo.
Asante. Nani? Ibra kafika hapa?
Sasa sijamuona leo mjomba.
Hujamuona Ibra?
Sijamuona leo.
Dada yake nani yule yupo?
Dada yake nani?
Biashara zako yani.
Kwani mjomba una nini leo?
Njoo, hebu nige maji kwanza ninywe, nipe maji ninywe. Fanya haraka, nipe maji ninywe.
Mjomba hauko sawa wewe. Mjomba.
Wewe nimekwambia niletee maji, mbona unaniletea sumu?
Mjomba unanichekesha. Yaani maji unasema sumu. Mjomba. Mjomba uko sawa kweli leo?
Sio maji bwana, mimi nimekwambia niletee maji. Hivi nyinyi watoto mnanitaka nini lakini? Maji.
Mjomba una shida gani wewe leo?
Mbona? Au wewe unachanganyikiwa eh?
Mjomba, hauko sawa mjomba wangu.
Kwa hiyo maji haya, maji.
Hebu kunywa maji mjomba.
He, wewe.
Mjomba.
Hii si sumu hii.
Mjomba sumu ya nini jamani? Sumu maji si maji ya mjomba.
Wewe unataka kuniua wewe. Nyinyi mnataka kuniua nyinyi. Mnataka kuniua nyinyi.
Baba Mungu wangu, mjomba si kachanganyikiwa. Ameomba maji hapo anasema sumu. Mungu wangu.
tamaa, tamaa, tamaa imempoza.
Mpenzi wangu, nimekuja hapa nahitaji jibu moja tu kuhusiana na ndoa yetu.
Tamaa.
Ndugu yako alikuwa ni kipofu haoni, nimemsaidia. Mjomba wako alikuwa ni bubu, nimemsaidia pia. Na pia wewe nimekwambia kila unachokihitaji uniambie. Sasa mbona unanifanyia hivyo? Tunafunga lini ndoa yetu?
Hapa ndo unapata picha halisi kwamba shetani akikukopesha kitu utalipa tu. Na ndio maana wewe unadai ndoa kilazima lazima.
Si ahadi yako nishaitimiza? Si tulikubaliana nitimize ahadi yako na imetimia au bado haijatimia?
Ni sawa. Kwa hiyo na wewe ndio unataka ndoa sasa.
Na dadangu sasa hivi hayupo. Ni kipi unahofia sasa hivi?
Lakini unajua kufunga ndoa ya majini na binadamu inakuwaje sasa? Binadamu na majini na majini na sijui na nini inakuwaje sasa?
Nilishakwambia usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Niachie mimi. Mimi ninachohitaji ni ndoa tufunge mimi na wewe. Muda ushapita sasa hivi.
Sawa. Tutafunga tu hilo usijali.
Hata sasa hivi mimi nipo tayari. Vitu vyote nishaandaa na kusikiliza wewe tu hapa.
Sawa, mimi mwenyewe niko tayari, ngoja nikaongee na Masela kwanza.
Ukaongea nao nini? Nataka nijue jibu moja. Tunafunga lini ndoa yetu?
Yaani wewe unanitesa wewe, unanitesa wewe. Yaani ndoa na majini sasa ndio inakuwaje kwaje ndoa na jini? Yaani mimi nilikuwa nakubali kubali tu niepukane na hizi shida haya sasa ndoa na jini mimi nafungaje ndoa na jini? Yaani nafungaje afu na inakuwaje kwaje huko? Ila sawa, tukaja ufunguni za sharti lazima iname. Hamna shida. Mimi nitafikiria hapa hapa siku mbili tu hizi tunafunga ndoa hii.
Sasa hivi mume wangu.
Salama.
Vipi umeshindaje?
Kama unavyoniona nimeshinda hivyo hivyo.
Unajua mume wangu, mimi nimekumisi, ndio maana nikaamua nije kusalimia. Kwa mimi nilikuwa naomba, tu basi hata chumbani.
Chumbani? Chumbani hapo hujaniona?
Sawa, hapa mimi nimekuona, lakini sasa mimi nataka tu.
Unataka nini? Mbona ueleweki? Kwani wewe ni unaumwa wewe?
Naomba unielewe, ujue wewe ndo mwanaume.
Umenimisi sasa, si ndio umekuja? Umekuja ndio maana mimi nipo hapa. Simekaa hapa au? Au unatakaje?
Yaani mume wangu leo tu. Yaani mimi naomba tu leo tu mume wangu. Leo tu.
Mimi sasa sikuelewa, sikuelewi.
Nione huruma basi kwa sababu mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako, nimekuzoea wewe tu.
Kwani nisipokusaidia wewe ni mgonjwa kwani?
Nateseka mwenzio.
Unatesekaje? Sikunywa maji ulale.
Hii shida yako sijui ikoje mbishi.
Nini? Jamani. Em kaka kwanza.
Hivyo mwanamke, mbona mgumu sana kuelewa? Nilikwambiaje kuhusiana na Ibra? Si nilikwambia usubiri kwanza mpaka hali ikiwa shwari. Sasa umefuata nini huko wewe? Nilikwambia subiri kwanza, hali haipo sawa kwa sasa hivi kwa Ibra. Nilikwambia mara ngapi? Mwanamke gani wewe mzito kuelewa?
Samehe
Wewe. Hey. Wewe si nimekupa talaka, nimekuambia usikanyage, usiguse hapa. Unajizimisha hapa. Wewe. Hey. Vipi? Mbona ni chizi umechanganyikiwa akili? Vipi basi kuelewi? Nini shida? Ha?
ni mganga tu. Mganga.
Mganga?
Mganga alinipa dawa. Akasema eti nije nilale na
Mganga alikupa dawa?
mganga.
Mganga? Mbona tunatishana wewe, kuna nini? Ah.
Dada zako kila unachokifanya nakijua na ninakufuatilia vizuri tu. Nimekuja hapa sina nia mbaya na wewe na wala sihitaji kukudhuru. Nadhani hujanifahamu. Mimi ni mke mtarajiwa wa Ibra. Kwa yeyote yule atakayejaribu kuiharibu ndoa yangu ya mimi na Ibra, nitamwangamiza. Hili sio ombi, ni amri. Umenisikia? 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 Mose! Umenikera sana, umeniudhi. Yaani mimi huwaga simtokei binadamu yeyote kama hajanikera ama kuniudhi. Yaani wewe unachangisha hela rambirambi na kutangaza kuwa Ibra mpenzi wangu amekufa. Sijapenda. Na umejitolea kumnunulia jeneza. Sijapenda sana. Umenikera. Hili ni onyo. Siku nyingine ukirudia tena kuchangisha pesa zako za rambirambi, nitapambana na wewe. Nadhani hujanijua mimi vizuri ni nani.
Nilichangisha kidogo tu.
Umenikera hata kama ungechangisha nyingi. Sijafurahi kabisa.
Unaonaje?
Unasemaje?
Unaonaje? Unaonaje?
Ali, mimi nimekuita hapa, kuna vitu vile vinanichanganya sana.
Kitu gani tena?
Kuna jambo la ndoa ya huyu jini, lakini pia mjomba aliniletea dawa. Aliniletea dawa, aliniambia baada ya siku 7 inabidi nikaongee na mizimu. Yaani niende uzimuni huko, kwa mizimuni huko.
Wewe.
Sasa huyu jini anasema ndoa anataka ifungwe haraka sana. Lakini pia na kule nani kwenye mizimu ni muhimu, inabidi niende nikaongee na mizimu. Unajua sisi familia yetu tangu huko enzi za mababu na mabibi na vitukuu huko tunaishi kimizimu mizimu na kwa mila za kimizimu mizimu. Kwa hiyo huenda yote yanatokea majini na nini, kumbe ni inaweza kuwa ni vimizimu vidogo vidogo vinakuja kutuchokoza maisha yetu sisi.
Da. Sio una kipengele kikubwa. Kwa hiyo umechagua kwenda wapi wewe?
Hapa moja kwa moja kitu ambacho nimekilenga mimi ni heri niende kwanza kwenye mizimu, kwa sababu kwenye mizimu safari tayari ipo, nauli ipo, kila kitu. Yaani nauli yake ni kunywa tu ushafika.
Unakunywa nini?
Hiyo dawa ya kwenda huko.
Da, kweli bingo. Mbona hiyo kali sana hiyo? Vipi? Kwani hawahitaji hata marafiki tuchangie na sisi tunywe kidogo bingo twende kwenye mizimu huko?
Ile sio ya ukoo wenu. Ile inaenda kiukoo ukoo.
Inaangalia ukoo.
Alafu na mjomba bwana, kweli mtu mzima ni dawa. Yaani mjomba anajua kabisa ni namna gani unafika huko kwenye mizimu kaongea nayo uso kwa uso. Alikuwa anatubania siku zote. Ana roho yake mbaya, anabana tu.
Yaani inamaanisha kuwa huko kwenye mizimu pia utang'oa pesi jingine huko, unakuja na pesi.
Huko sasa naenda kukutana na vipisi vya kimizimu mizimu vidogo vidogo. Vipisi vya mizimu mizimu naenda kukutana navyo huko.
Una faida aisee. Yaani unakula pazuri yani ukienda kula mizimu mizimu.
Sasa nakwambia naenda kuoa mizimu.
Yaani kule unakuta mizimu ipo sealed.
Nakutana na vimizimu viko siri na vileta duniani. Yaani full kupigwa makofi hivi majini vije kusumbua. Wa! Wa! Kwa hiyo hapa nimekuja kukuaga tu ndugu yangu. Safari yangu ni ukoo mizimuni. Sijui nikinywa dawa natokezea wapi, sielewi ni wapi, njia ni ya wapi, ila nimekuja kukuaga.
Afu unarudije?
Kurudi. Kurudi si mizimu ipo huko, najua narudisha vipi.
Kwa unarudi na wenyeji huko mizimu.
Lakini kwenda tayari nishaonyeshwa njia ya kwenda.
Sio mbona unachelewa wewe, uende hata sasa hivi.
Hii ni kesho.
Kesho ndo yani una
Kesho ndio maana nimekuja kukuaga leo.
Da, mwanangu bingo sana. Si tutakumisi tu. Yaani tutakumisi sana tu. Basi kama safari yako ndo hiyo nini ya kuelekea huko, basi enda.
Basi mimi nilikuitia hilo, kwa hiyo unaweza
Basi sawa mwanangu. Da, ke ubingo sana yani.
Kaondoka.
Yaani uzimuni kabisa.
Mizimuni.
Ah.
Kwa hiyo ni bahati.
Yani.
Walibahatikaga tu wale kipindi cha kina Yuda kile, cha kina Iskarioti, cha kina nani. Basi ndugu yangu tutawasiliana.
Haina tabu, mimi ngoja mimi nishuke zangu.
Sasa nikisema nisafiri hapa bila kumuita mjomba, unakuwa sio ustaarabu. Nimpigie anko hapa nimuage, mambo yaende sawa. Anko. Makuti, niko Makuti, Makuti, Makuti hapa. Makuti Kinyerezi. Anko, hapa ambapo oga mimi naoga na nikikosa kazi nakuwa nashinda hapa. Ndio nipo hapa. Ushapajua eh. Njoo sasa hapa mimi nakusubiri chapu hapa. Nataka mimi niondoke zangu mimi. Nataka nenda kwenye mizimu, njoo uwai. Ndio, leo si ndio siku ya saba anko. Sawa, sawa. Na kija anko hapa ni pya. Niambiwa kidogo kidogo, unaweka kidogo kidogo.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Unajua nimezunguka, nimezunguka. Sasa mimi nikadhani ile pale pale wamezeka makuti, nikajua ndo pale.
Hapa Makuti hapa.
Naona unasuza koo.
Aya, mjomba. Sasa mjomba, ngoja kwanza niende maliwato kwanza. Nakuja sasa hivi. Nije hapa ndo tuongee mjomba.
Haina shida, haina shida.
Sawa. Sasa hivi hapa mjomba nakuja.
Haina shida. Sasa uwai.
Hauna shida mjomba.
Mtoto anajipendelea huyu. Hizi soda hii. Na mimi nilipokuwa na kiu, hata ngoja kwanza nisafishe koo kwanza. Yaani hapa akirudi namwambia aninunulie kreti zima. Lazima nimkomoe. Mimi nimempatia shida huyu. Anafaidi yeye tu. Mafanikio yote yani ya kwake yeye. Yaani hata soda pia yeye. Mbavu kweli mtoto. Mtoto wa hovyo huyu. Kamenoga. Nimsubiri aje sasa. Yaani akija hapa namwambia nunua kreti zima. Ole wako na atanunua tu. Mimi wanangu hawanufaiki. Kama yule Matola. Yaani Matola yuko hivi kama zezeta, hanufaiki, ananufaika yeye. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani hapa kreti zima ile.
Anko. Sasa anko, mimi bwana anko hapa nimekuita.
Ndio.
Unajua watu wenye busara huwaga wanatumia busara.
Ndio.
Sasa mjomba, mimi leo ndo siku ya saba. Nataka kuondoka. Lakini mjomba, umekunywa hii?
Na yaani unataka kuniongezea tena nyingine?
Hapana, mjomba, leo unakumbuka ulinipa ile dawa?
Ile dawa nilikugea mimi nakumbuka vizuri, umeipoteza.
Ehe.
Umeipoteza hivyo. Wewe umeshaipoteza wewe.
Hamna mjomba. Hapana, nisikize mjomba, leo nitakiwa ni siku ambayo nitakiwa niondoke. Kwa hiyo nimekuita hapa mjomba nikuage. Sasa ile dawa nishaweka kwenye soda ili ninywe niondoke. Ninywe ukiwa upo na wewe. Sasa shanga mjomba, umekunywa, unataka tuondoke wote au unatakaje mjomba?
Ile dawa umeifanyaje wewe? Umeifanyaje?
Mjomba, hebu nikuonyeshe na mfano kabisa. Mjomba, umeona hii dawa?
Si ndio hii?
Hii dawa wewe ndio ulinipatia.
Ndio.
Ukaniambia kusafiri kwenda kwenye mizimu. Na uliniambia ikifika siku ya saba ndio nichanganye ninywe.
Ehe.
Leo ni siku ya saba.
Ndio.
Kwa hiyo hii dawa nimeimiminia humu kwenye glass, nimemimina na soda, nimechanganya. Ninywe ukiwepo ili nisafiri mjomba, unaona kwamba nishaondoka. Sasa wewe umekunywa, unataka tuondoke wote mjomba? Basi na mimi nimimine hii tunywe tuondoke wote.
Yaani hebu yaani umetia humo dawa, hiyo sumu umetia humo.
Mjomba, sio sumu.
Hii ni dawa ulionipatia wewe, hii sio sumu.
Sasa wewe sasa kwa nini usinywe nyumbani? Kwa nini usinywe nyumbani unakuja kunywa hapa? Eh? Sasa kwa nini dawa watu wakanywe dawa? Kwa nini? Eh? Wewe ungenywa nyumbani.
Sasa mjomba, kwa hiyo ina maana kunywa baa kama nisingeweza kusafiri.
Usiniua mimi, usiniua. Mtoto una roho mbaya sana wewe. Una roho mbaya kweli wewe. Usiniua